Mzee wa Kunyoosha, jioni mnaenda kucheza na AZAM FC kombe la Mapinduzi fainali. Karata yako unaiweka wapi?
Azamu wanafungwa. Mimi sitaki kupepesa macho kwa sababu nimemsikia kocha wao anasema yeye hatochezesha wachezaji wa AFCON. Ina maana na yeye atatuwekea wale under 20. Naona maafa makubwa yanayotokea kwa sababu sisi tukishalionaga kombe pale linaning'inia pale, yani lipo pale kombe, kitu kinachoitwa kombe, hata thamani yake liwe kama shilingi 50. Sisi bwana tunakuwaga watu wengine kabisa.
Lakini mnakwenda kucheza na Florent Ibenge, kocha mwenye uzoefu mkubwa sana kwenye mechi za Kiafrika na amewahi kuwafanya vibaya nyinyi alipokuwa na Al Hilal Omdurman, lakini vile vile amewafunga katika mazingira ya kuumiza sana bwana Florent Ibenge. Huoni kwamba mna kibarua kizito zaidi ku likwamua ili jahazi la kumwaibisha Florent Ibenge?
Ni kweli ni kocha mzuri, ametusumbua huko katika timu ambazo zilikuwa amepita, lakini sasa anafundisha saizi timu gani? Anaifundisha Azamu. Unaona, je, Azamu ina quality hiyo ya wachezaji ambao saizi wanaenda kupambana na Yanga? Ambao Yanga hiyo ikiona kombe pale manake kichwa chote kinakuwa cha moto kabisa. Yaani mchezaji mwenyewe, yani ukiona kombe tu mchezaji mwenyewe kwanza manake anafikiria yeye ni kunyanyua mabega tu basi. Makwapa juu, yani anachofikiria hicho, hana kitu kingine. Ni kocha ambao kweli ana uzoefu mkubwa, ni kocha na heshima yake kubwa kwa hapa Tanzania na Afrika, lakini ingekuwa kama manake ananiambia wale wachezaji wa AFCON walikuwa na nani leo watakuwepo. Kidogo ningeingia yani ile kigugumizi. Ila anataka na sisi atutesti kama alivyowatesti Simba. Aise, namuonea huruma sana.
Kwa hiyo mtamwadhibu leo Florent Ibenge.
Namuonea huruma sana, namuonea huruma sana. Sisi bwana, wachezaji wote wameenda. Wachezaji wote wamekwenda. Kwa maana hiyo manake furu ngwamba ipo. Sisi hatujui tunacheza na nani na nani. Sisi kuna kombe manake hatunaga masiala. Kuna kitu kinachoitwa kikombe. Sisi hatunaga masiala. Japo Azam ana historia nzuri ya kombe la Mapinduzi, amechukua mara nyingi, lakini safari hii anakutana na sisi. Lazima kichimbike baba.
Kwa mnamwadhibu leo AZAM FC.
Ametuadhibia bwana mai wetu. Umeshaona? Ametuadhibia mai wetu. Sasa na sisi hatuwezi kukubali manake yani mai wetu azalilike afu na sisi tena yani tuzalilike, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Lazima manake, lazima tumlipie Simba, lazima tumlipie. Yani hiyo mimi nakwambia kabisa Mnyasa, baada ya maana yake ya mechi kuisha, nitafute nitakwambia bwana, nilikueleza kuwa hatuwezi tukakubali tuzalilike.
Mambo yakiwa tofauti na maneno yako itakuwaje?
Sasa hapo mwanangu, hapo ndo mpira manake uwe ni matokeo yake. Hapo tunarudi kwa mpira dakika 90.
Mpira?
Dakika 90. Lakini kwa sasa mimi nakwambia hatuwezi kukubali kuzalilika kwa wote, yani manake mai wetu azalilike na sisi tuzalilike ni kitu ambacho kigumu sana. Azamu zile lambalamba zake tunamlambisha mwenyewe.
Lakini Waswahili wanasema mpira wa miguu na matokeo ya kikatili.
Ni kweli kabisa, lazima bila kuhusushia heshima mpira, lazima tuwape heshima, yani tuupe heshima yake mpira. Lolote linaweza likatokea, lakini kwa namna jinsi ambavyo mimi ninavyokiona kikosi changu jinsi kilivyo, sidhani kama Azamu atatoka leo hii. Sidhani. Yaani na imani kabisa. Mimi unajuaga kabisa mzee wa kunyoosha. Huwa nikiona kuwa bwana hapa mambo hayaendi nakwambia kabisa bwana leo mambo ni magumu. Lakini kwa namna jinsi ambavyo nilivyoona dharau alizozileta kocha wao kwa sababu ni mkubwa, na dharau anazozileta kocha kusema kuwa anatuwekea under 20, acha tuone atuwekea under 20 tumpige mkono.
Au ni kauli ya maneno tu hiyo?
Kusema kuwa nani? Yule kocha jeuri.
Shangaa mnakutana na Faisal mnaenda leo.
Hakuna yule kocha, mimi nakwambia jeuri, hamna alioenda. AFCON hakuna alioenda. Huo ni kweli. Yule kocha ni jeuri.
Ila nyinyi mmepeleka.
Si wamekwenda? Sasa sisi tunataka kikombe bwana, wewe unatuambia nini? Sisi hatudharaugi kikombe. Sisi hata wakituambia lile kikombe ambacho cha mtaani kile cha Ndondo Cup, sisi mradi Yanga tu tunashiriki tu. Sisi tunadili nacho huko. Hatuna masiala katika masuala, yani katika ni mambo ambayo Yanga ni usimwekee kikombe. Bora useme bwana tunacheza tu hivi kawaida kawaida, lakini kikombe kipo pale. We wanakuwa watu wengine kabisa.
Kwa safari nyinyi mnachukua vikombe vyote namaanisha.
Hilo ndo lengo ambalo manake tunawalitaka wana Yanga, ndo furaha yetu sisi kunyanyua makwapa, kufanya yale wanaita nini ile nini mbona linanitoka hapa jamani.
Bwana basi bwana tuishia wewe bwana, ishanitoka hiyo nani yenyewe yani. Bwana tusha sawa, wewe nitafute baada ya mechi.
Bwana, nitakutafuta baada ya mechi.